Kamete is my name. Karibu sana ndani ya makala haya ya uhalisia, makala mazuri, makala ambayo yanadhihirisha ukuu wa Mungu katika maisha ya watu. Wale ambao walipata ajali wakanusurika, wale ambao walikuwa ni wagonjwa sana na mpaka madaktari ilikuwa imefika na mahali wakasema ya kwamba sasa huyu mambo yake ni kana kwamba amefikia kikomo, lakini Mungu ni nani? Kanyoosha mkono wake uponyaji na kuwaponya. Of course, kuna wengine ambao tumezungumza na wao, wewe ni shahidi, ambao walikuwa pia katika hata mambo mengine mazito sana. Wengine walikuwa kwa cults and all that. Na this time round makala haya yanakujia moja kwa moja kutoka the Home of Champions Eldoret, eneo ambalo linajulikana kama Mwanzo, na niko naye Nicholas Otiende. Now, katika mwaka wa 1996, that was 1996, Nicholas aliweza kuugua and of course atakueleza nini ambacho kilimpata wakati huo. And let me tell you, katika wakati mmoja baadaye doctors recommended ya kwamba aweze kutolewa mapafu cause walikuwa wanasema ya kwamba walipomwangalia waliona kwamba mapafu yake yameathirika kupita kiasi. So nafikiria kwamba ni upande mmoja, atakuwa anatuambia mwenyewe kwa undani zaidi. Let me tell you, tega sikio ndani ya uhalisia kwa sababu hapa utaweza kuona mkono wa Mungu kwa njia ambayo itakushangaza. When we say ya kwamba he is our healer, CPR, it is the truth. So ladies and gentlemen, this is Otiende's testimony. So it was back in 1996.
Yes, sir.
Ehe.
Nilikuwa diagnosed, nilikuwa na shida ya kukohoa kohoa na of course kusweat usiku na kukohoa and I was losing weight.
Okay.
Na it's a long story but I'll try to shorten it. Nilienda pale kwa madaktari and they were able to diagnose.
Where was that?
That was the Eldoret Hospital in 1996.
Okay.
I was, yeah.
So umekuwa Eldoret tangu tangu. Okay.
And of course, let me just introduce myself. As they said, I'm Nicholas Otiende. I'm a family man, married to one wife, and I have two children, and I'm a born-again Christian. Nashiriki hapa mahali panaitwa Hallelujah Church.
Okay.
So my story, as I'm saying, ilianza 1996. I was diagnosed with tuberculosis pale Eldoret Hospital. Wakasema niko na TB. And then because of the cost, because the Eldoret Hospital is a private hospital, they got to transfer me to referral na nikaandikiwa sindano 60 na kumeza madawa kwa miezi 8. That's a total of 8 months. Eh? So I was able to kudungwa sindano 60. Ilikuwa unadungwa right, left, right, left every day for 60 days, 2 months. And then after that, nikatumia medication for the next like 6 months. And after the 6 months, it was declared that I'm healed of the tuberculosis. Na nikaendelea na maisha vizuri until the year 2000 again, ikasemekana kuna relapse ya tuberculosis tena. So I had to undergo the same medication ya 60 injections again, and then another medication ya drugs for 6 months. Eh? That's 8 months again, the year 2000. Eh? So I underwent again the same medication, nikamaliza. Went back to the hospital, wakasema niko sawa, nimepona.
Hii time uko shule, uko wapi? Wakati una
Nilikuwa nimemaliza shule, nilikuwa nimemaliza high school. High school nilifanya 95, alafu just a year later ndio ikaonekana nilikuwa na tuberculosis. Alafu baada ya miaka ingine tena 2000, tuberculosis ikarelapse tena, ikarudi tena, lakini Mungu akanisaidia nikapona.
Now it came back, yeah.
So what happened, the real story now begins around 2001, 2002. Iko siku nilikuwa nimetoka kibarua na nikawa niko na homa hivi, nikafanya kutoa kohozi, nikaona like blood spots. Eh. I saw a blood spot kwa handkerchief yangu.
Mm-hmm.
So wakati nikawa nikashtuka kidogo, unajua ukiona mahali damu inatoka mahali penye sio pa kawaida, lazima ushtuke.
Yeah. You'll be shocked, yeah.
Nikashtuka and then wakati ili persist, nikaenda hospitali. Ile hospitali nilikuwa naenda clinic hapo, nilikuwa naenda wakati nilikuwa na tuberculosis, nilikuwa natibiwa pale Huruma Hospital. Kuna Huruma, ilikuwa Huruma Dispensary. It's now, I think, a sub county hospital. Kwenda kule nikarudi pale, wakawa wananipea madawa ya kumanage hiyo hali, hawakunieleza haswa ni nini. So wakati niendelea kutumia madawa, lakini that problem persisted, ikawa ya kukohoa damu, ikawa sasa nakohoa damu kwa wingi sana, damu ikazidi kukua in big volumes, eh?
Ya kutoka na damu.
Ikakuwa sa like sasa inabidi niweke ndoo pale kwenye nyumba na maji kidogo kwenye ndoo, alafu sasa ni kukohoa, kutoa damu, kutoa damu, kutoa damu. Hiyo hali ilipersist, na ule daktari I think alikuwa kwa level ya chini, hakuwa anaelewa ile condition inaumia. It was a lady, she had to refer me to another doctor mwenye alikuwa kwa level kidogo juu yake.
Okay.
Lakini wakati tena ule aliniangalia after some few visitations, wakati aliniangalia akaona kwamba hawezani na hiyo hali, akanituma kwa certain surgeon, a well-known surgeon in this town and in this region called Professor Otsula. Is a cardiothoracic surgeon. Anajulikana hapa Eldoret na maeneo hii ya Western. Wakati huyo daktari aliponiona, ikasemekana kwamba inabidi nifanyiwe surgery. In fact, kuna daktari mwingine alimpigia tu simu katika ile hali, na hata over the phone tu ile conversation ambayo walihold wakiwa wawili, akasema ile hali mahali imefika haiwezi sikia dawa, so akarecommend surgery. So I was admitted in hata niko na karatasi hapa, nilikuwa admitted in 2004 pale referral,
Yeah. Moi.
Moi Referral, yeah, this is the Moi Teaching and Referral Hospital in 2004 for like 1.5 months.
Okay.
Eh? So I was operated on. They did something called lobectomy. Lobectomy, it's a removal of a part of a lung, the left. Nilikuwa na sasa shida ilikuwa ya upande wa left. So they had to remove a certain part of my lung. So I had to operate with like 1.5 lungs or so. So
So like walicooperate na wakatoa?
yeah, wali operate na wakafanya hiyo lobectomy, wakatoa a part of it because the infected part.
Okay.
So nashukuru Mungu, after the surgery nilipona, lakini nikawa niko na shida ya the body had a very difficult time to adjust because of the surgery.
Yeah. Yeah.
In fact, I have a very big scar here, very big scar here, hapa kwa my ribs. Ni kama walipasua in between the ribs, wakanipasua and then they removed the part of the lung, inaitwa lobectomy.
Walikupasua, yeah.
So after the surgery nikawa, surgery ilichukua masaa like 3 hours, kwa sababu ninakumbuka niliingia kwa pale kwa theater room around saa 5 na nikatoka saa 9:30. It was a major surgery.
Hii time ni wazazi wanakushughulikia ama ni nani?
Ah, okay, my dad was at home and then he came with my brother. They have a brother from Bungoma. Hao ndio walikuja wakanishughulikia, walikuwa they were overseeing the situation.
Ah. Okay.
So the operation took like 3 hours, 3.5 hours. Alafu pale nilikuwa wakati walinitoa pale kwa ile surgery, inaitwa nini? The room, wakaniweka pale kwa recovery room, eh. Na kwa sababu hiyo hali nilikuwa ule professor alikuwa a very busy man, hakuwa anaweza patikana kwa haraka. He postponed that operation like three times, eh. So wakati after the surgery, in fact, wakati nilikuwa kwa recovery room, wakati nilikuwa ninarudi after kulose ile consciousness, after ile anesthesia, niliuliza kwani wamepostpone tena, because I didn't know what had happened, what they had done.
Oh. Yeah. You are confused. You
I was confused, I was unconscious. Kumbe washamaliza. Yule nurse akaniambia washamaliza surgery. Saa kuguza pande hii nikaona kweli kuna bandage kubwa wameshapasua, wamefanya hiyo shughuli yao na wakaniwekea certain pipe hapa. Kuna shimo mbili hapa chini yangu hapa kwa mbavu hapa chini kuna pipe wanaingiza ya kudrain liquid, eh.
Yeah.
There's a certain liquid wanasema ile because ilikuwa, I think because of the interference ya kuingia kwa mwili wangu na hizo vichuma vichuma na visu, kuna liquid ilikuwa pale.
From the lung.
Sasa ile kutega hiyo liquid, they had to insert some pipes, eh, kudrain. Ilikuwa it's like iko na mita wanapima, ikifika kiwango fulani they remove it. So ikaonekana kwamba Yeah, very very painful, very painful.
Was it painful? Yeah. Yeah.
So after some time ikaonekana kwamba it's not, haitoi, haidrain ile liquid na vile inafaa iwe itoe. It's like wakuwa wameiseti vizuri. So they had to, like I said, kuna two holes hapa. They had to like dig another hole down there. Sasa hii ni life, sasa ile anesthesia, sasa hii ni pain sana feel now real. They had to do another surgery kidogo tu hapa ya kudunga ile pipe so that it drain, because walikuwa wanasema the lung imecollapse. Hata ukiona mahali hapo wanasema lung collapse.
Hey.
Kuna lung lobectomy and then kuna lung collapse. The lung collapsed. It's like it was not working for a certain period of time. Sikujua ni muda gani. So they had to put another pipe sasa. After that ikaanza kudrain vizuri, and then after kudrain vizuri the lung started functioning well. Nika recover na nashukuru Mungu I was discharged. Hapa inaonekana ilikuwa discharged tarehe 7 mwezi wa 7 204. Wakanidischarge nikaenda nyumbani. So
So na wanasema kwamba ilikuwa affected na hiyo TB.
yes, walisema ni mambo na infection ya TB and all that.
Okay. So you went home.
So nikawa maisha yakaendelea kawaida until 2013, 2014. That's 10 years down the line. Eh? Ingawa the body ilikuwa na shida sana kufanya adjustment because of the surgery, lakini maisha yaliendelea tu. Kupumua sikuwa napumua vizuri. Sasa hata ile kukimbia singeweza kukimbia, lakini nashukuru Mungu maana nilikuwa niko ningali hai. So come 2013, 2014, ile hali tena ya kukohoa damu ikarudi tena. So nikawa najiuliza jinsi ambavyo tu just a normal person you can ask yourself, what is wrong with me?
Yeah.
TB came the first time, ikaenda. TB came again the second time, ikaenda.
The second time
Nikafanyiwa surgery 2004, nikafeel nimepona.
you recovered. Yeah.
2014, 2014 nikasikia tena ile ile. Sasa nikawa najiuliza, what is it yenye hii inakuwa recurrent? Kwa nini inarudi rudi ile kujiuliza hayo maswali? So I had to, again to go back now to the specialists. Of course, Professor Tsula, and there is a doctor pale referral anaitwa Dr. Ondigo ambaye anafanya chini ya Professor Tsula. Wale ndio walikuwa wananihudumia. Ikabidi nirudi kwa clinic, nilikawa nafanya follow up clinic, wakawa wananipea madawa ya kumeza, wakisema wana manage ile situation, and I thank God for them because walifanya kazi safi sana. So nikaendelea na ile madawa, kumeza madawa, lakini I was like using madawa and then like the next like 2 months or so tena naendelea kukohoa damu, na jinsi ambavyo nimekuambia ilikuwa inabidi sometimes hata sikuwa nalala, ni kwa sababu like nikijaribu kulala nilikuwa ni kama like mimi ni drum, yani it's like nikigeuka ndio nazidi kutoa damu. So ile hali ilikuja ikakuwa worse. Of course kuna wakati ilikuwa inasikiza madawa, lakini ikafika mahali ika like sasa ilikuwa inasikia dawa. And just to mention something, there is a prophecy that came upon my life nikiwa hapa church tu 2014, 2014.
Shikilia hapo. Shikilia. Shikilia hapo.
Yes.
Wow. Hii mili wakati mwingine inaweza kukufanya ujiulize kama vile ambavyo alivyojiuliza. What is wrong with me? Ugonjwa unaenda, unarudi. Unafanyiwa surgery, inasemekana kwamba you're okay. And then you even go home. And then kidogo kidogo tena unaanza kukohoa damu. And of course, hakuna kukohoa damu yenye ni normal. I am sure daktari yote ambaye anatazama this show, that is the truth. Hakuna vile ambavyo unaweza kohoa damu na useme kwamba it's just a simple thing. Inakwambia kwamba ndani yako things are not okay. And then amemention ya kwamba there was a prophecy that was given. Twende madukani and then we come back tuone hii story itaishia wapi. Don't go too far.